Naibu Waziri Maji, karibu. Mtakuta na naibu waziri, manaibu waziri, kwa sababu mawaziri wangu nimeshawaambia wasambae huko wakafanye kazi zingine, mimi niambatane na manaibu mawaziri. Naibu Waziri Maji, karibu.
Asante Mheshimiwa Rais. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Naomba tupunge mkono kwa kazi nzuri mama anayotufanyia. Wanawake vigelegele kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Wakina kaka Miruzi, Arumeru oye! Arumeru oye! USA River oye! Asante Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii. Mheshimiwa Rais, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambavyo ameendelea kutuneemesha na kuendelea kutimiza majukumu yetu. Mheshimiwa Rais, kwa eneo hili la USA River kama alivyoongea Mheshimiwa mbunge kaka yangu Dr. Pallangyo, ni kweli kwenye jimbo lake tumeshaleta fedha nyingi na miradi mingi ya maji, utekelezaji unaendelea. Tayari tuna mradi mkubwa wa Kibalo ambao uliweza kuzinduliwa na Mwenge wa Uhuru, zaidi ya milioni 650 ilitumika na tayari wananchi wanafurahia huduma ya maji safi na salama bombani. Yote ni mapenzi yako mema kuhakikisha wakina mama tunawatua ndoo kichwani. Wakina mama wenzangu, mpo? Furaha ya kutobeba maji ndoo kichwani mnayo hamna? Maeneo haya ya USA River ni watoe hofu. Wakati mheshimiwa mbunge wenu anaongelea maeneo haya, tayari sisi tulishaongea. Tumesema bilioni 1 milioni 200 USA River inakwenda kubaki salama kwa kupata maji safi bombani. Samia oye! Samia oye! Mheshimiwa Rais, huu mradi tunautarajia kufikia mwaka ujao wa fedha uweze kukamilika, lakini kwa kipindi hiki lazima tulete mradi ambao utaondosha changamoto na maumivu na machozi ya wana USA River kupitia ule mradi wa Kibalo na kuagiza Managing Director wa AUWASA, hakikisha ule mradi ambao tulishaukamilisha Mwenge uliweza kuzindua ndani ya wiki mbili, vuta yale maji yafike hapa, anza distribution kwenye maeneo yale yenye shida zaidi kuelekea kwenye maeneo ambayo yote yataweza kufikiwa. Hii kazi nina uhakika unaiweza, na tulishaongea toka majuzi nikiwa hapa Arusha, ninaamini sasa utakwenda kwa utekelezaji. Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mungu, zile fedha unazotupatia kwa upendo wako tunazitekeleza, tunazileta kwenye utekelezaji na zinazaa matunda. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa mkoa wa Arusha ni moja ya mikoa ya awali kupata miradi mikubwa. Hapa tuna mradi wa zaidi ya bilioni 500, uko zaidi ya asilimia 98 za ukamilishaji. Eneo hili la USA River vijiji 7 vinakwenda kunufaika. Bilioni 8 Mheshimiwa Rais, ile ulizotupatia wizara zinakuja USA River. Nani kama Samia? Bilioni 8 ndugu zangu, wana Arusha nyinyi wana mahesabu ya fedha, naamini ninapoongelea bilioni 8 mnanielewa. Vijiji 7 vinakwenda kunufaika maji safi na salama ambayo wataalamu wetu wamehakikisha hayana fluoride, tatizo ambalo limetutesa kwa muda mrefu, lakini sasa tumekwenda kutumia wataalamu wabobezi wetu, tumeweza kufanya utaalamu wa kuhakikisha mnakwenda kupata maji matamu yasiyo na fluoride, yasiyounguza meno, yasiyoharibu watoto wanaozaliwa na ulemavu. Tunaenda kufanyia kazi sisi kama wizara, kwa sababu mama anahitaji taifa lenye afya bora, na ndio maana akasema maji safi salama ya kutosha bombani tuweze kuwaletea. Sisi kama wasaidizi wake hatutamwangusha, wema wake tutawafikishieni. Wana USA River, tukae tu mkao wa subira, tunakuja kutekeleza. Mheshimiwa mbunge, umeongelea kisima pale kwenye kituo chetu cha afya. Mheshimiwa Rais, Wetu wameendelea kufanya utafiti kwa sababu walihofu kupata maji yenye fluoride, lakini wako mwishoni kutoa majibu. Wakati wako mwishoni, Mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji, hili nalo nakuachia, usisubiri kisima. Ninaamini una alternative ya kuleta maji. Hizo wiki 2 haya yote mawili uwe umeyatekeleza. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Asante Mheshimiwa Rais kwa
Nakushukuru naibu waziri. Mkurugenzi ya UWASA, hebu nyanyua mkono nikuone. Aya, una wiki 2. Kama nitatokea kuja hapa baada ya wiki 2, hii kero nisiikute.